Pelvic Inflammatory Disease. Mtazamaji wa Kaskazini Mix, makala yangu ya leo nitakwenda kuelezea kuhusiana na Pelvic Inflammatory Disease. Ila nikukumbushe kusubscribe ili uweze kupata mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix. Pelvic Inflammatory Disease ni ugonjwa mbaya sana katika viungo vya uzazi wa mwanamke ambavyo mara nyingi husababishwa kwa njia ya kujamiana, STI, Sexual Transmitted Intercourse. Neno hili hutumika kuelezea maambukizi katika njia ya uzazi ya chini ambayo huenea hadi katika njia ya uzazi ya juu. Mfumo wa uzazi wa chini wa kike unajumuisha uke na mlango wa uzazi, ambapo mfumo wa uzazi wa juu wa kike unajumuisha mji wa uzazi, mirija ya uzazi na uterine na mayai. Takwimu zinaonyesha kuwa pelvic inflammatory disease huathiri zaidi ya wanawake milioni 1 kila mwaka nchini Marekani. Ugonjwa wa maambukizi ya PID ni nini? Ni maambukizi ya viungo vya uzazi vya kike. Magonjwa ya maambukizi ya PID yanaweza kusababisha uharibifu katika kizazi, njia ya uzazi, mayai na hata sehemu nyinginezo za njia ya uzazi wa kike, ambayo ndio sababu kubwa ya kusababisha ugumba kwa wanawake. Inatokea wakati bakteria wa magonjwa ya kujamiiana kuingia ndani ya uke kisha kuenea katika mirija ya uzazi na ovari. Dalili za PID, Pelvic Inflammatory Disease: maumivu sehemu ya kulia ya upande wa juu wa tumbo, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, maumivu ya kiuno, homa, uchovu, kuharisha na kutapika, kutoka na uchafu ukeni kwa hali isiyo ya kawaida. Sasa twende tukaone visababishi vya tatizo hili. Kwa kawaida mlango wa uzazi unazuia bakteria ambao wameingia ndani ya uke wasisambae sehemu zingine za ndani. Kama mlango wa uzazi umepatwa na magonjwa ya kuambukizwa kwa njia ya kujamiiana, mfano kaswende, kisonono na kadhalika, mlango huo wa uzazi unaathirika na unakuwa na uwezo mdogo wa kuzuia bakteria wanaosambaa ndani ya sehemu za uzazi. Pelvic inflammatory disease vinatokea pale ambapo vimelea vya magonjwa vinaposafiri kutoka kwenye mlango wa uzazi kwenda sehemu za juu za uzazi. Asilimia 90 ya pelvic inflammatory disease husababishwa kutotibiwa kikamilifu kwa ugonjwa wa kisonono na chlamydia, kutoa mimba au kuharibika. Athari zinazotokea katika pelvic inflammatory disease PID. Ikiwa magonjwa ya maambukizi ya PID yameachwa bila kutibiwa kikamilifu, yanaweza kusababisha matatizo makubwa kama uharibifu wa viungo vya uzazi. Pia hupelekea mimba kutunga nje ya mirija ya uzazi. Sasa twende tukaone jinsi ya kuweza kutibu pelvic inflammatory disease. Kwa kuwa pelvic inflammatory disease bado ni sumbufu sana katika matibabu ya kawaida, unatumika utamaduni wa matibabu ya Kihindi na matibabu ya Kichina kuwa ndio suluhisho la watu wengi katika kumaliza tatizo la pelvic inflammatory disease. Mambo mengineyo ni kufuatilia ushauri wa daktari ili kuweza kuepukana na tatizo hili. Ulikuwa na mimi Keah, Care. In another way you can call me Genius. And this is Kaskazini Mix.